Turejee kaunti namba 47 ambapo kampuni ya Fairview Investment Limited sasa imejitosa kwenye mvutano mkali na serikali ya kaunti ya Nairobi kuhusu vipande viwili vya ardhi vilivyoko Marurui, jumla ya ekari 4. Ardhi hiyo yenye thamani kubwa inahusishwa na familia ya waziri wa zamani John Michuki. Kampuni hiyo imeshutumu kaunti kwa jaribio la kunyakua ardhi hiyo, jambo ambalo limezidisha mvutano baada ya maofisa wa kaunti kuweka kontena kwenye eneo hilo. Hata hivyo, kaunti inadai kuwa ardhi hiyo ilikabidhiwa baraza la jiji lililovunjwa, wakitoa barua inayodaiwa kutoka kwa ofisi ya gavana kama ushahidi wa madai yao.
I've only been able to talk to a gentleman who was identified as Mr. Osike, who I've had to ask as to what is happening. And surprisingly, the county, or if he is from the county, I'm not certain. I cannot ascertain that since he did not identify himself formally. He's indicating that that land, which my client has the titles to, belongs to the county on account of the fact that it was surrendered to the county, which we find to be quite laughable. I'm asking, I've engaged him and asked him, what was it surrendered for? When was it surrendered? He says it is at the point of subdivision of the larger property. I'm asking, what was it surrendered for? Yes, generally land is surrendered for public utilities. So what sort of utility was meant to be on the two parcels that belong to my client? And of course, he was not able to answer. I've asked him on whether he has any paperwork to explain this. All I've received is an instruction to head to City Hall tomorrow to see the chief of Lands and Urban Planning, a madam called Cecilia. I think that's the name, Cecilia.